Naona umeniwahi mbele kwa wajumbe, japo tutafika huko, lakini swali langu la pili, tukiendelea kusalia hapo kwa Humphrey Polepole kwa kitu ambacho amekizungumza siku ya jana.
Ndiyo.
Kuna vitu vingi alivizungumza na tunafahamu kwamba siku ya jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa Kwala akizindua bandari kavu, na pale rais mstaafu wa awamu ya 4 alipata nafasi pia, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, alipata, yes, mzee wa Msoga alipata nafasi ya kuweza kuzungumza ama kusalimia wananchi, kwa sababu ule mkoa wa Pwani ndo mkoa ambaye wanatokea.
Jakaya daktari.
So kitu ambacho alikizungumza ni maneno ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mtoto wake Ridhiwani Kikwete anasemwa sana kwenye mitandao kwamba huenda anabebwa bebwa tu pamoja na mama na mke wa Kikwete ambaye pia tunaambiwa na tunaona matokeo kwamba kule hana mpinzani kwenye jimbo lake, lakini pia Ridhiwani hana mpinzani. So watu wakawa wanahusisha maneno mengi mtandaoni kwamba huenda pengine ni familia kwa sababu ya mtu ambaye amekuwa kiongozi, ndio maana inatokea hivyo, anakuwa anapita bila kupingwa pengine. Akaijibu hiyo Mheshimiwa Kikwete kwamba hapana, mtu kama ana uwezo kwa nini asiachiwe tu nafasi. So Humphrey akasema, akaja akaiongelea baadaye kwamba hii nchi sio ya kifalme, kwa maana ya kwamba watoto wa viongozi ni kama hawana haki ya kuwa na wenyewe viongozi. Kwa upande wako sasa, mzoefu wa masuala ya kisiasa, hii kwa upande wako unaweza kuizungumziaje kwa Tanzania?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kama ulivyosema, naitwa Dr. Densi Mchunguzi na nambari zangu za kiganjani ni 0717 77722 na 0769 888 888. Nashukuru kwa swali lako, nimeliona. Mitandao imejaa hivi. Kikwete, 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 sijui nini. Ni hivi. Mtanzania yeyote, ni mtoto wa nani, si mtoto wa nani, anayo haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Mtanzania yeyote anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Wanaompitisha Ridhiwani Kikwete Chalinze sio familia ya Kikwete. Atapigiwa kura au huenda ameshapigiwa kura. Hizo hazipigwi na familia ya Kikwete. Kama watapiga labda kama ni wajumbe, kama sio wajumbe hawatapiga. Anapitishwa na wananchi wa jimbo la Chalinze. Kwa hiyo majina yale yatakapoorodheshwa ya watakaompitisha Ridhiwani ni mengi mno. Na kule Mchinga kwa Mama Salma Kikwete hivyo hivyo, wanaompitisha ni Watanzania wanaopiga kura kule. Lakini tukiangalia mwaka 2020 na 2025, je, wale wote waliopitishwa bila kupingwa kwa mfano walikuwa ni watoto wa wastaafu au wa watu walioko madarakani? Jibu ni hapana. Wako wengine, mbona hawasemwi hao wengine? Kwa nini nasemwe Ridhiwani na Salma? Wengine mbona hawasemwi? Lakini according to swali lako najua unakoelekea na ndio ilivyo kwenye mtandao kwamba ukishakuwa mtoto wa kiongozi fulani haki yako ya kugombea inakufa. Is that true? Katika nchi kwamba ukishakuwa mtoto au ndugu wa kiongozi au nini, haki yako ya kuwa kiongozi au ya kuwa mbunge au ya kuwa diwani au ya kuwa na nafasi au ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au ya kuwa balozi au ya kuwa haki yako inakufa. Sidhani kama ni kweli. Mimi sidhani kama ni kweli. Haki hiyo haifi. Haki hiyo haifi. Kama una uwezo wa kuongoza kama kiongozi, una haki kama mtu mwingine yeyote kuongoza. Kwa sababu waandishi wa habari, niwaeleze jambo moja. Wanaopiga kura ni wajumbe. Si tusubiri Jumatatu? Kama hawa watu hawafai, hawatachaguliwa. Simple and clear, black and white. Wataopiga kura si wajumbe. Lakini kama watampitisha huyu mtu, ina maana huyu mtu anafaa, na hatuwezi kumnyima haki yake ya kugombea kwa sababu ni mtoto wa fulani. Haiwezekani. Na duniani kote kihistoria, hata kwetu, wamekuwa watoto au wadogo au kaka nini ndugu wa viongozi wanakuwa viongozi.
Justin Trudeau, waziri mkuu wa Canada ambaye amemaliza muda wake na kumpisha aliyeko sasa, baba yake alikuwa waziri mkuu wa Canada. Indira Gandhi yule mama alikuwa one of the best prime ministers wa India, na alipokuwa hayupo pale mwanae Rajiv Gandhi alikuwa waziri mkuu India na akafanya kazi nzuri tu. Lakini Jomo Kenyatta wa Kenya amefariki, sikumbuki miaka, lakini kwenye 78 79 akamwachia Rais Daniel Arap Moi urais wa Kenya, si ndio? Alikuwa makamu wake. Miaka 22 baada Uhuru kwa sana uwezo akawa rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta, 22 years later. Sasa Uhuru alitakiwa aseme, baba yangu alifariki mwaka 79, mzee Jomo Kenyatta, Mungu amlaze mahali pema peponi, mimi kwa kuwa nilikuwa mtoto wa mzee Kenyatta sitakiwi kuwa rais wa Kenya. Is that how life should be changed? Amekufa Laurent Kabila kule Kongo, watoto wakamwona Joseph Kabila anafaa. Ni mtoto anayefaa, ana uwezo wa kuongoza Kongo, wakampa urais Joseph Kabila. Lakini kwetu pia Tanzania, Mzee Karume Mungu amemchukua tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Lakini mwaka 2000, miaka 14 baada, mtoto wake Amani, Wazanzibari wakasema unafaa kuwa rais wa Zanzibar. Amani Abeid Karume, na akawa rais excellent kwa miaka 10 wa Zanzibar. Miaka 18 baada ya babaka. Sasa Karume angesema, Amani angesema, unajua baba yangu kwa kuwa alikuwa rais wa Zanzibar, mimi mbona alikuwa rais mzuri. Lakini Ali Hassan Mwinyi ameacha urais mwaka 95. Tukaenda 2005 miaka 10. 2015 miaka 20. 2025 miaka 20 na 20, miaka 25. Miaka 25 toka Ali Hassan Mwinyi ameacha urais, mwanae Hussein ndiye rais wa Zanzibar. Kwa hiyo Hussein asingekuwa rais wa Zanzibar, kuna kusema miaka 25 iliyopita baba yangu aliacha urais wa jamhuri, kwa hiyo mimi ni mtoto wa rais, nisiwe rais Zanzibar. Is that how life should be tuned? Ndio twende katika msimamo huo? Hapana. Wenye ya kwao watafute ya kwao. Mimi according to me, mtoto wa kiongozi, mdogo wake, ndugu yake, kama ana uwezo wa kuongoza, tusimnyime nafasi ile. Tunamnyima kwa sababu zipi? Eti kosa lako kwa sababu mama yako alikuwa rais, kosa lako kwa sababu dada yako alikuwa waziri mkuu, kosa lako kwa sababu ndugu yako alikuwa makamu wa rais. Twende hivyo. Is that how we should do kwa watoto na watu wengine? Hapana, hilo mimi siliafiki. Na kwa kuwa wanaochagua ni wajumbe, si ndio? Hebu tuone wajumbe watatuletea nani? Wajumbe wakimpitisha, na maana huyu mtu anafaa. Kwa hiyo la kusema kwamba oh, tunaunda himaya, sijui nimeliona kwenye mitandao za nini, huyu mdogo wake, ndugu yake huyu, wao tu, wao vipi? Tuna wabunge wangapi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wao wako wangapi? 50? 30? Wangapi? Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari niseme kitu kimoja. Siafiki kumnyima mtu nafasi ya uongozi wa aina yoyote ndani ya taifa letu kwa sababu ni dada wa kiongozi fulani, kwa sababu ni mtoto wa kiongozi aliyepita au aliyopo, kwa sababu kaka yake ni mkuu wa nini sijui wa taasisi fulani. No. Kama ana uwezo wa kutuongoza, akatumuvu mbele maendeleo yetu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na ya kiutamaduni, ruksa aende ajaze fomu agombee. Wajumbe watatupa jibu huko mbele ya safari kwamba inakuwaje. Watatupa jibu, lakini tusimnyime mtoto yeyote au mtu yeyote au Mtanzania yeyote haki ya kugombea nafasi au chochote ambacho anaweza kutusaidia kutuvusha, simply because dhambi yake au kosa lake liwe babaka aliwahi kuwa rais, sijui babaka aliwahi kuwa makamu wa rais, sijui dada yake aliwahi kuwa waziri mkuu, sijui ndugu yake aliwahi kuwa mbunge. Hapana. Kama ana uwezo agombee. Wajumbe wakimpitisha awe mbunge, wakiona hawezi kuna nini, watamwacha na ataendelea na maisha mengine. Hiyo ndio proposition yangu, nitabaki nayo. Najua Instagram, Facebook, wapi na kila kitu watu wanasema hapana daktari, hapana, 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 ndio, hapana, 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 zitakuwa nyingi, 5,000, 5,000, 20,000, lakini ndio msimamo wangu huo na nausimamia huo, kwa sababu sioni wewe bwana mwandishi wa habari leo uende ukagombea udiwani, uende ugombee mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wakunyime kwa sababu baba yako Alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya kule kwenu. Sio ni kwa nini wakunyime udiwani eti kwa sababu baba yako mwaka 79 alikuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa kwenu huko, sijui kwenu wapi, hata sijui huko vijijini kwenu unakotoka. Mko mkaa Dar es Salaam umekatakata sasa umekuwa mtu wa mjini. Huko vijijini. Mwenyekiti baba yako alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa chama. Kwa hiyo wewe leo unagombea ukatibu wa chama wa nani, mwenyekiti wa chama wa wilaya wakunyime kwa sababu eti babu yako mwaka 75 alikuwa mwenyekiti wa chama wa nini? Wa mkoa. Hatukupi kwa sababu utasema hey, jina lile lile Mwakalindile Mwakalindile, Mwakipesile Mwakipesile, Mwangwembe Mwangwembe, Mwangoka Mwangoka, Mwakipesi Mwakitosi Mwakitosi, Mwakihoja Mwakihoja. Sasa kwa hiyo kwa kuwa mwenyekiti alikuwa Mwakihoja, akina Mwakihoja wasiogombee nafasi. Kwa kuwa mbunge alikuwa Mwakipesile, wakina Mwakipesile wasigombee. Kwa kuwa mama alikuwa Mwakitwange, alikuwa no, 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 we can't go that way. Hakuna mambo ya namna hiyo bwana. Kwa hiyo according to me, waandishi wa habari, hiyo ndio proposition. Na nakwambia nitapata vita huko Instagram, yani vita zote, yani ni kwamba hapa nitashushiwa vita kuliko ya Amini. Lakini uhalisia ndio huo kwamba hatutamnyima mtoto yeyote au mtu yeyote nafasi ya kugombea uongozi ndani ya taifa hili. Eti dhambi yake kubwa babako alikuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa. Dhambi yako kubwa kaka yako alikuwa mbunge. Dhambi yako kubwa babako alikuwa meya. Dhambi yako kubwa baba yako alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo nisigombee nafasi yote. Baba yangu, no, no, no. We can't go that way. Hayo ni mawazo yangu. Yatakayowafurahisha wafurahishe, yatakayowakasirisha wakasirishe, lakini hiyo ni proposition. Kila mtu ana msimamo wake. Hayo ni ya kwangu. Mwenye ya kwake atakuja nayo Instagram. Mimi naishia hapo. Kama una swali lingine niulize.